WAKAZI wa Mwea wanaeleza kwamba mara nyingi mifugo wao huibiwa usiku ambapo wezi huvamia boma zao wakati wamelala. Lakini pia kuna wezi ambao huiba mbuzi ama ng'ombe wakiwa wamefungwa vichakani ili kupata malisho yao. Kulingana na mzee Mutiso ambaye pia aliibiwa mbuzi wake, aliibiwa mifugo wake mchana na mtu aliyekuwa kwa pikipiki.
Niliamka asubuhi siku moja, nikafunga mbuzi pale chini. Nilipofunga mbuzi, mimi nikaenda shamba lingine langu liko huko mbele ya dukani ama ya soko. Na nilikuwa na jamaa mwingine ambaye anaitwa Jeremia Mbili alikuwa ananisaidia. Tukaenda tukakaa huko mpaka saa 9. Tukatoka huko tulikotoka huko tukaja nikakuta mbuzi moja pale na ile ingine iko. Kakuta ingine hapa kwa boma. Haya, alafu naye Mbili alikuja mbele yangu. Alipoingia akakuta rats za gari hapa, yani ngurudumu za gari zilikuwa zimefika mahali tiko sasa. Na akaenda tu akaanza kutoa maji tupatie ng'ombe. Nilipofika hata mimi nikaona ai, hiyo rats za pikipiki zilikuwa hapa mahali niko. Nikaambia Mbili, nikamuuliza kwa nini hii gari ilikuja mpaka hapa, hii motorcycle ilikuja mpaka hapa kwa boma. Nikamwambia kuna mbuzi yangu haiko. Akaniambia kuna zingine ziko pale. Nikamwambia moja iko.
Wizi huu umekithiri sana katika eneo la Mwendei, Gategi, Karaba na Mbonzuki ambapo mzee Mutiso anawataka polisi kuwasaidia kukabili wizi huo.
Ni maombi yangu na labda yule mwingine ambao ameibiwa. Tungetaka serikali iingilie na ishike hao watu ambao wanatupatia hiyo taabu, na yule mtu ambao atapatikana ni ukweli ameiba achukuliwe hatua kali.
Helen Titus, Undugu TV.